Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu CHIDI BENZI, mmoja kati ya wasanii ambao ni wasanii wa muda mrefu. Ukizungumzia manguli kwenye game ya muziki wa hip hop hapa Tanzania, wasanii ambao walishawahi kuwa top of the game kwa muda mrefu sana, basi nadhani utakuwa unajua kabisa kwamba CHIDI BENZI is one of the best kwa kipindi hicho. Sasa hivi of course muda umeenda, lakini still bado ana uwezo wa kufanya mambo mazito bado kwenye industry na sio jambo dogo. Hii inaonyesha kwamba jamaa bado potential yuko nayo. Sasa CHIDI BENZI bwana, kuna amekuwa kutokana na kwamba ukiacha tu kwamba ni rapper, lakini ni mtu ambaye yuko very entertaining. Watu wengi sana wanapenda kusikiliza anataka kuzungumza nini, maoni yake kuhusiana na mada tofauti tofauti na vitu ambavyo vimekuwa vikitrend mitandaoni. Kwa hiyo obviously siku hizi ukipita katika mitandao ya kijamii lazima utakutana na interview mbili tatu ambazo CHIDI BENZI akiwa anaelezea opinion yake kuhusiana na mada ambazo zimekuwa zikitrend huko mitandaoni. So this time around bwana, kuna interview ambayo imeenda viral ambayo inamuhusu CHIDI BENZI akiwa anazungumza kuhusiana na baadhi ya vitu. Kuna maswali alikuwa anaulizwa kutoka from time to time. Kuna maswali ambayo alikuwa anaulizwa pale on the spot, alikuwa anajibu kama tunavyoelewa kwamba interviews zinavyokuwa, lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kwamba kuna jambo ambalo nadhani CHIDI BENZI lilikuwa linapita kichwani kwake, akaamua alizungumze, na hii ilikuwa ikimuhusu MWIJAKU. Tunafahamu kabisa kwamba MWIJAKU amekuwa na yeye pia ni msemaji mzuri sana wa mitandao ya kijamii, na mara nyingi huaga anafanyaga watu wengi wanakuaga offended kutokana na vitu ambavyo yeye MWIJAKU huaga anavizungumza. Yaani watu wengi sana wamekuwa kuna watu wengi wamekuwa hawapendezwi na MWIJAKU anavyowazungumziaga. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikijionyesha mara nyingi sana. Na this time around bwana ni kwamba hii issue imetokea pia kwa CHIDI BENZI. CHIDI BENZI inaonekana kwamba kuna vitu ambavyo MWIJAKU alishawahi kuvizungumza, yeye hakupendezwa navyo hata kidogo. Na hizo interview ambazo CHIDI BENZI, ambazo MWIJAKU alikuwa akizungumza ambazo zimemkera CHIDI BENZI, nadhani Chidi ameziona na akaamua atume ujumbe moja kwa moja kwenda kwa MWIJAKU. Na kikubwa zaidi ambacho kimesababisha hii issue imake headline ni kutokana na kwamba CHIDI BENZI bwana ameweka wazi kwamba atakuja kumpiga MWIJAKU kutokana na kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimsema sema, ni mtu ambaye amekuwa kama vile anampima. Kwa hiyo kwa mujibu wa Chidi amesema kabisa kwamba mwambieni mimi nitampiga kwa sababu mimi sipendi kuchezewa na watoto kama wale watu ambao wanaongeaongea mitandaoni, mimi sipendi wewe wananizungumzia, nitakuja kumpiga. So in short and clear, CHIDI BENZI aliweka hilo swala wazi kwamba watu wamfikishie ujumbe MWIJAKU kwamba atampiga. Na kutokana na hizi video zilivyoenda viral mtandaoni, obviously ujumbe utakuwa umeshafika kwa MWIJAKU mwenyewe.
Alipima pima yule, mwambieni nitampiga.
Umeona bwana. So Chidi bwana amesikika akiwa anasema hivyo kwamba nimemwona ananipima pima yule, mwambieni nitampiga. Lakini watu wakawa wanajiuliza kwamba hapo anamzungumzia nani? Akaamua kuweka wazi kwamba anamzungumzia Mwinjuka, sijui Mwinjanka, MWIJAKU, yani kama vile CHIDI BENZI anaona anadai kwamba hafahamu jina lake ni nani, lakini kwa jinsi ambavyo hayo majina ambayo alikuwa anayataja ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba dedication ilikuwa inaenda moja kwa moja kwa MWIJAKU. Kwa hiyo ni kwamba Chidi bwana hajapendezwa na vitu ambavyo MWIJAKU amekuwa akimzungumzia. Kwa hiyo akaweka huo ujumbe moja kwa moja kwenda kwa MWIJAKU kama mwenyewe alivyokuwa anakosea kosea jina la MWIJAKU.
Lile jamaa nani sijui Mwichanga, Mwichanga, si Mchunku, Mchunka, Mchanku, si Mchunku.
Yeah, so hiyo ni moja kati ya habari ambazo leo kiukweli zimetrend sana, na kuna peji mbalimbali zimekuja kuzungumzia swala hilo na wadau wengi wamekuja kuweka maoni yao kuhusu kitu ambacho CHIDI BENZI amekizungumza, ambapo kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba ni wazi kwamba Chidi bwana amemtishia MWIJAKU kumpiga. Umeona bwana? Na hapa kuna page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba CHIDI BENZI bwana amemvaa MWIJAKU na amemwambia wazi kabisa kwamba nitakuja kumpiga, naombeni mumwambie. Yani CHIDI BENZI ameweka wazi hilo kwamba mwambieni MWIJAKU nitampiga. Umeona bwana? Kwani MWIJAKU amemfanya nini CHIDI BENZI? Lakini kuna page nyingine hapa wamecheka sana akasema okay, kimeumana kwa sababu kwamba bwana kausi, anasema kwamba bwana CHIDI BENZI kahusiana nini tena na MWIJAKU? Watu wengi sana wanataka kufahamu kwamba sababu ambayo imefanya CHIDI BENZI amtishie kumpiga MWIJAKU ni nini. Huenda labda MWIJAKU kuna kitu ambacho amekizungumza lakini Chidi hajakipenda, hajapendezwa nacho. Sasa hicho kitu ndo watu wanataka kujua kwamba ni kipi hasa ambacho MWIJAKU amekizungumza kumhusu Chidi kimemkera. Na Tumepita katika page hapa, kuna page ya Bikubanga naye pia amepost akaandika, bwana, katika kitu ambacho amenikera MWIJAKU ni kusema kwamba Harmonize anatoa password za akaunti zake kwa wanawake zake. Unadhani kwamba unamsifia, kumbe unamharibia kwa watu wake wanaomheshimu. Kuwa makini na mdomo wako. Hiyo ni issue ambayo Abikubanga hakupendezwa nayo, kwa sababu kweli juzi hapa MWIJAKU alizungumza hilo swala kwenye interview ambayo ameshawahi kufanya. Sasa hata kama kuna kampuni anataka kufanya kazi na MWIJAKU, anataka kumcheki DM na nini au email au anything, ni kwamba anaanza kuona kwamba okay, huyu jamaa yuko very transparent kwa watu ambao yuko nao kwenye mahusiano, inakuwa kidogo it makes sense. Umeona bwana? So sio issue nzuri sana kusikia kwamba mwanaume password zake na kila kitu mwanamke wake anakihendo, sio jambo zuri sana. Umeona? Ukisikia mama yake anazo sio mbaya, lakini kwa mwanamke tunajua wanawake kama wanawake of course not sometime huwaga inatokeaga, unaweza ukamkera akafanya maamuzi ya ghafla. Umeona? So it is what it is. Lakini watu walivyokuwa wanauliza, baada ya watu kuuliza kwamba je, kuna nini ambacho MWIJAKU amekifanya kwa CHIDI BENZI kupelekea mpaka CHIDI BENZI akasema kwamba atakuja kumpiga, comment hapa zimekuwa ni nyingi sana. Moja kati ya comment, kuna mtu anasema kwamba bwana, wanaosema MWIJAKU apigwe, bwana, naombeni mlike hapa maana amezidi sana mdomo, acha anyooshwe na majungu yake. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, MWIJAKU akimjibu naombeni mnitagi nijue amemjibu nini. Kuna mtu ameuliza amesema hivyo. Kwa mtu mwingine hapa sasa, bwana, muda wako ulichezea, sasa hivi wenzio wanapiga hela, kaka tulia. Kuna mtu amekuja kumwambia hivyo CHIDI BENZI kwamba yeye muda wake alichezea, sasa hivi wenzio wanapiga pesa. Ehe, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hapo kiukweli huyu CHIDI BENZI ameongea point sana. Huyu jamaa anakera, anaongea mno. Kwa mtu mwingine bwana, Chidi laana ndo inakuponza. Kwa mtu anasema bwana, naunga mkono hoja, naunga mkono kitu ambacho Chidi amekizungumza kumhusu MWIJAKU. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, King Kong mwache achezee bwana kiwembe na mandonga kama kisoda. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huu ni ujinga bwana, sidhani hata huyo MWIJAKU amemkosea nini huyu jamaa. Kwa msababu kwamba MWIJAKU anaitwa huku, hebu aje aone ujumbe wake. Kuna mtu mwingine anasema kwamba du, haya sasa kichwa mviringo ameakanyaga kwa CHIDI BENZI. So wadau bado hawajajua kwamba sababu ambayo imesababisha haya yote ya happen ni nini, lakini inavyosemekana ni kwamba tu kuna interview ambayo MWIJAKU ameifanya na amezungumza vitu fulani hivi ambavyo kwa upande wa CHIDI BENZI yeye hajapendezwa navyo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wengine wanasema kwamba labda alikuwa na yuko katika kipindi akazungumza jambo kumhusu Chidi, Chidi hajapenda. Kwa hiyo ndo hiyo imesababisha Chidi azungumze hivyo wazi kwamba mwambieni ananipima pima, nitakuja kumpiga. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.